Na zana zikipatikana wanalanguliwa na watu wachache. Yapo makampuni machache hapa ambayo naomba kwa leo nisiyataje majina. Wanachukua zana, wanampa mlanguzi mmoja, zana iliyokuwa ikiuzwa 100,000 inauzwa 200,000, ile ambayo inauzwa 200,000 inauzwa 300,000. Watu wetu wanatafuta madini kwa gharama ya juu sana. Naomba Mheshimiwa Waziri, unapoondoka hapa utusaidie, kwa sababu sisi wengine baada ya muda mfupi hatutakuwepo kwenye nafasi hizi, lakini ninyi mawaziri kwa katiba na sheria za nchi mtaendelea kuwepo. Naomba wasaidie watu wetu. Mwezi wa 11 tunakuja kwa nguvu kabisa kutetea madini haya. Nami nikushukuru Mheshimiwa Waziri, nishukuru jopo lako. Nimeona ujio wa kipekee, namuona gavana wa Tanzania, namuona naibu waziri hapa. Kwa hakika Simanjiro neema imeshuka. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais alishaahidi kwamba anaenda kutengeneza matajiri nchi hii. Mheshimiwa Rais hakuletei pesa mfukoni, lakini kwa kuwezesha madini haya kushikwa na Watanzania wa kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais anatengeneza mabilionea wa nchi hii. Nami namuunga mkono sana. Nami nionyesheni mkono watu wa Simanjiro. Wangapi watamuunga mkono Rais 2020? Nyosha mkono. Namuona mwenyekiti wangu wa CCM naye kanyoosha. Simanjiro ni njema, naomba upeleke salamu hizi. Hili ni eneo la CCM. CCM itashinda kwa kishindo cha ajabu, nami nashuhudia, na asiposhinda kwa 100% naombeni mje kuniuliza. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, asante sana. Mungu awabariki. Asanteni Mererani. Tanzanite oye! Wachimbaji wadogo oye! Mheshimiwa Laizer oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana. Karibuni Simanjiro.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Millya.
James Ole Millya ambaye ni mbunge aliyemaliza muda wake kwenye jimbo la Simanjiro akitoa salamu vile vile, lakini akipongeza jitihada ambazo zimefanywa na serikali kuhakikisha eneo hili linalindwa na kutoa matokeo chanya, na hasa baada ya kuwa ukuta uliojengwa hapa ukiwa umeleta matokeo chanya na ikiwezesha upatikanaji wa madini, mawe mawili ambayo yameweka rekodi ya kuwa mawe makubwa kabisa kutokea hapa kwenye machimbo ya Mirerani wilayani Simanjiro, na zaidi ya bilioni 7 thamani ya mawe hayo mawili zikienda kwa Bwana Laizer ambaye yeye ndiye mmiliki wa mawe hayo ambayo amechimba, lakini anayauza sasa hii leo kwa serikali.
Asante sana. Sheria unasema bwana, ukikaa karibu na uwaridi lazima pia na wewe unukie uwaridi huo huo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara, wa Kilimanjaro, yeye ni jirani wa mkoa wa Manyara, anapakana, kuna wilaya zake nne zinapakana na Simanjiro huku, Hai, Moshi Vijijini, Same, Mwanga. Na haya mambo yakifanyika hapa, mara nyingi watu wanaenda Moshi, wanaenda Arusha, na tuseme tu kiukweli, miji ya Arusha na Moshi imejengwa sana, pamoja na mambo mengine, mchango mkubwa umetokana na Tanzanite. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kusema neno kama jirani mwema, lakini shuhuda wa haya ambayo yanaendelea kutokea hapa siku ya leo.
Ni tuwe nafasi tena kwa mshereheshaji, na sasa anamkaribisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye naye anaenda kusema jambo pale kuhusiana na tukio hili la leo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, kama mkoa jirani na mkoa wa Manyara ambako ndipo machimbo haya madini ya Tanzanite kwenye eneo la Mirerani ndipo yanapopatikana.
Makofi kwa Mheshimiwa Anna Mghwira.
Tumsikilize mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira.
Simanjiro oye! Manyara safi! Madini yetu oye! Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa sana ya taifa letu na rasilimali nyingi ambazo Mungu ametupa, leo umetuita tena hapa kutuonyesha kitu hiki kinachoonekana kama maajabu. Asubuhi wakati nakuja huku nimeona kwenye mtandao imerushwa, imetumwa tu, sasa sijui nani ameanzisha, lakini imeonyesha juzi bunge likifungwa na viongozi wetu wastaafu wote wako pale, hawajavaa hizi barakoa na bunge zima linaendelea, halafu hao wanauliza hawa wanaishi dunia ipi? Sasa tujiulize sisi tunaishi dunia ipi mpaka Mungu atupe haya yote. Wiki iliyopita sisi mkoa wa Kilimanjaro tulizindua kituo chetu cha pili cha madini ndani ya mkoa wetu. Pamoja na kutosifika katika madini, tupo na muda si mrefu mtaanza kutusikia kisawasawa. Ndani ya wilaya ya Same tuna madini ya vito takribani 35. Inapatikana rubi, inapatikana dhahabu, inapatikana almasi, yote na bado yanapatikana kwa kiwango cha juu, yani huku juu. Kwa hiyo tunayoona changamoto kubwa kwa wachimbaji hawa tunaowaita wadogo, Mheshimiwa Waziri, ni mitaji. Huyu amesema vifaa, lakini ili upate vifaa unahitaji nini? Mtaji. Tunahitaji mitaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na mitaji hii Mheshimiwa Waziri, tukiitoa na kuisimamia, Nchi yetu itaona maajabu zaidi ya haya. Kwa hiyo niwapongeze sana wachimbaji wadogo. Sana sana, naona tupigie makofi mengi sana wachimbaji tunaowaita wadogo. Ukiwa mdogo una tabia ya kugandamizwa na yule mkubwa, na ndio hivyo anakukodishia vifaa kwa bei ya juu, anakuuzia vitu vingine kwa bei ya juu, anakunyima fursa fulani fulani na wewe kuonekana. Lakini leo mchimbaji mdogo kawafunika wachimbaji wakubwa. Hongera sana ndugu yangu Molel. Mungu Liza eh? Ni Liza eh? Majina yao Molel Liza kama Chacha Marwa yanafananaga. Wewe ukuta Chacha Marwa, Chacha Marwa. Alafu hawa Molel Liza, Molel Liza. Na wengine wanaitwa Molel Liza hivyo hivyo. Kwa hiyo hongera sana ndugu yetu Liza kwa hiki ambacho Mungu amekutendea kwa niaba ya nchi yetu. Wote tunaona fahari yake. Mmesikia kauli yangu ya vipande? Hiki ni kipande. Kama kuna mtu anatafuta vipande, atafute cha Tanzanite ya size hii. Naomba niishike. Imeenda wapi? Imepotea. Wameondoa, lakini niliingia nayo mliona eh? Ni pande zuri la uhakika. Jamani, haya mapande hatujui huko nyuma wenzetu walipokuwa wanachimba bila kuyawasilisha yalienda mangapi. Kwa hiyo tujue kwamba rasilimali ya nchi yetu ni kwa ajili yetu wote. Inapoonekana hivi hadharani, inapewa hadhi yake, inapewa heshima yake, na taifa letu linapata heshima, na muhusika anapewa heshima inayostahili, kama tulivyompa yule mzee ambaye alizindua Tanzanite, aligundua Tanzanite kabla ya wengine wote. Na hilo nalo nadhani limefungua milango ya baraka kwetu. Kwanza kumtambua mtu ambaye aligundua hicho kitu, ambaye ni mwenzetu, na baada ya hapo tunajua hakuishi muda mrefu, Mungu akamchukua. Bila shaka huko aliko anaendelea kutuombea ili yale yote mapande yale makubwa yaliyobaki huko chini tuyalete huku juu, yajenge nchi yetu, yaimarishe uchumi wetu, na sisi tuweze kusonga mbele, na Mungu atutangulie katika kila jambo. Asanteni na hongereni sana sana Wanasimanjiro.
Makofi mengi mengi kwa mama.
Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa
Asante.
Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kumuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, anawakilishwa hapa.
Kilimanjaro.
Kuna lile bwawa la Nyumba ya Mungu pale tunalichangia. Sisi upande wa mkoa wa Kilimanjaro tunalitunza sana lile bwawa, lakini kweli mapato yote yanakuja huku kwetu Simanjiro. Na ninakuomba mtufikirie na sisi wa Kilimanjaro, maana tunalinda, tunapiga doria, samaki wote wachanga wanakimbilia Simanjiro. Ukienda kufuatilia mimi nakamata sana. Nikikamata risiti zote zimeandikwa Manyara, siokoti hata shilingi. Ninakuomba mheshimiwa, niliongea na mkuu wa mkoa siku moja akaniambia mimi hilo bwawa limenichosha. Naomba waziri anayehusika ajue kama inawezekana lirudishwe tu Kilimanjaro. Asanteni sana. Na hicho kitakuwa kipande changu cha mwisho, naomba kabla ya uchaguzi huu. Na Mheshimiwa Millya, ukinitetea kura yangu ya watu walioko huku, nao wengi tu wadau, kina mama wote, au sio jamani? Haya, asanteni.
Vipande oye!
Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, akichombeza hapo namna ambavyo anaona hapati manufaa pale.
Sasa kwa heshima na taadhima naomba nimrudishie Katibu Mkuu Wizara ya Madini kwa ajili ya utaratibu unaoendelea.
Lakini kubwa zaidi ambalo amelisema ni kuhusiana na Jumanne Mhero Ngoma ambaye alivumbua madini ya Tanzanite mnamo mwaka 1967 na serikali ikamtambua mwaka 2018 wakati Rais Dr.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu. Mheshimiwa Waziri, naomba sasa tunaosalimia
John Magufuli akizindua ujenzi wa mradi huu ulipokuwa umeshakamilika, matumizi yake eneo hili, ukuta ulivyowekwa kwenye machimbo ya
Rais wa FEMATA, karibu.
Tanzania mpya oye!
Mirerani, na akamtunuku shilingi milioni 100.
Wachimbaji oye!
Na sasa tumsikilize mgeni mwingine ambaye anazungumza hapa, ambaye ni Rais wa FEMATA John Bina.
Wachimbaji raha! Kelele mbona sizisikii leo? Mheshimiwa Doto Biteko, waziri wetu wa madini, wachimbaji wamenituma nikikutana na wewe leo nikuambie moja tu. Wameniambia wanakupenda sana sana, na wameniambia kwamba kule utakapogombea wanakuambia heri, ikiwezekana upite bila kupingwa, kwa sababu unachapa kazi. Lakini hawakumsahau naibu waziri wa madini Mheshimiwa Nyongo, anawapa mazoezi sana. Kwa hiyo tunaomba wapiga kura kwenye jimbo lake mumrudishe, tuendelee kufanya mazoezi. Si mnajua kutembea kilomita zote hizi kwa miguu au vipi? Jamani, tunaomba tuchangamke. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa mbunge ambaye atashinda kwa kishindo, ndugu yangu Ole Millya, kwa niaba ya wachimbaji na kuahidi hapa kwamba umeshinda wala usihangaike. Tupige makofi kwa Ole Millya. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini, kwa kweli wachimbaji wanaona uchapaji kazi wako, tunakushukuru sana. Lakini ndugu viongozi wote, unajua sisi wachimbaji siasa hatujui, lakini shukuru wizara kwa ujumla, mzee wetu Kikula, mwenyekiti wetu wa Tume ya Madini, waandishi wa habari pamoja na wadau wote wa madini na mabilionea wanaokuja. Mheshimiwa Waziri, ukweli ni kwamba hatujachangamka, lakini mimi naomba Watanzania tuchangamke. Sisi nature yetu ya wachimbaji tunajua kesho yetu. Leo laiza, lakini ikanyongo kanasema hivi, mimi ni lini? Tuwahakikishie kama serikali kwamba haya madini tutayachimba na tutaweka mapinduzi makubwa kuliko hata haya mnayoyaona. Lakini Mheshimiwa Waziri, kabla sijasema mengi, mimi leo nishukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa matokeo yanayoonekana hapa Tanzania na yanaonekana nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia nishukuru wachimbaji wenzangu wa madini kote nchini kwamba onyesheni dunia kwamba na sisi tunaweza, sio lazima wazungu peke yao. Lakini Mheshimiwa Waziri, kitu ambacho nataka nikizungumzie leo, kwa sababu serikali imemaliza kazi yake, kwa kweli kwa yale ambayo tumeyaomba serikalini kwa miaka yote hii, karibu 80% yametekelezeka. Mheshimiwa Waziri, ambacho nataka niombe leo katika mkutano huu, sisi tunasema mkutano mkubwa hapo hapo. Leo nataka nizungumze na gavana wetu wa BOT, Benki Kuu. Mheshimiwa Waziri, tatizo ambalo tulionalo kwa sasa ni mikopo. Mabenki yanatusumbua sana, bado yana imani potofu ya kikoloni, yanadhani kwamba madini ukiyashika yanapotea. Hapana, madini ni biashara. Hii imani ya kikoloni ililetwa na wazungu. Kwa hiyo hata managers wengine, mabenki wengine bado wana imani hiyo. Ukienda pale ukiuliza mchimbaji mdogo, huyu akopesheki. Imani hiyo bado ipo. Namuomba gavana kwa nguvu zake zote tukae na mabenki tuone namna ya kukopesha wachimbaji. Utapata madini ya mafuriko. Acha Tanzanite peke yake, tuna dhahabu, tuna madini mengi sana. Kwa hiyo nikuombe gavana kwa unyenyekevu mkubwa ili tuweze kuona namna mabenki yetu yanaweza kukopesha wachimbaji wadogo. Lakini mheshimiwa, mwisho mimi niombe kwa niaba ya wachimbaji wa hapa Mererani na Watanzania kwa ujumla, kimeongelewa Kitalu C na kuaminia sana Mheshimiwa Doto Biteko. Mimi na imani umekaa hapo umenyamaza, lakini jibu nalo. Wachimbaji, kwa kweli nadhani mambo yanaweza akawa hivi. Tumuonyeshe furaha waziri tu, na imani atazungumza na Mheshimiwa Rais na timu nzima ya wizara. Kitalu C tunachukua asubuhi tu. Kwani vingapi tumechukua bana? Mambo si ndo haya? Kwa hiyo mimi nadhani tukae mkao wa kula. Lakini mwisho, kwa sababu ni salamu, Waheshimiwa wa Tanzania, leo nataka niombe na Watanzania wenzangu kwamba tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ni lazima tuseme sisi, kwa sababu tusiposema sisi, mara nyingi waga nasema kwamba mawe yatasema au ng'ombe zitasema au hawa ndege kuna siku watasema. Kwa kweli, kwa wale wanaojipanga kumpinga Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa haya anayeyafanya hapa Tanzania, mimi nasema kwamba hawatendei haki nchi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wachimbaji wenzangu wa madini, kama rais wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania, nataka nipige magoti mbele ya Watanzania niwaombe wasiweke upinzani na huyu mzee Joseph Pombe Magufuli, tumpe zawadi ya kupita bila kupingwa ili dunia ione. Kwa mimi napiga magoti hapa kuwaomba wapinzani kokote walipo waache kupingana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, apite bila kupingwa. Wakati wa uchaguzi yeye awe amekaa Ikulu anaangalia wabunge jinsi wanavyomenyana huku, anaangalia madiwani, anaangalia serikali za mitaa. Niwaombe hata wapinzani kwamba kwa kweli kuna kitu kinaweza kikawa kizuri. Kikiwa kizuri unakubali tu matokeo. Kwa hiyo mimi napiga magoti kwa niaba ya Watanzania wenzangu kuwaomba wapinzani msiweke upinzani jina lake ling'ae peke yake pale. Naomba Mheshimiwa Waziri, kwa niaba yako nipige magoti niwaombe Watanzania tuweze kumwachia huyu jamaa nafasi, ndugu yetu Magufuli agombee peke yake. Ole Millya, naomba uje hapa tusaidiane kupiga magoti ili haya mambo yaweze kufika kwa Watanzania. Naomba tupige magoti hapa. Waandishi wa habari, na hili mliandike kabisa. Ole Millya, tupige magoti tuombe na tunyanyue fimbo zetu juu. Tunanyanyua hizi fimbo juu kama ishara ya waganga wanaoomba Mungu na mizimu yote ya wachimbaji na wachungaji wote tuweze kufanikiwa, huyu rais aweze kupita bila kupingwa. Asante, tupige magoti.
Asante sana, asante sana.
Ambaye ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wa madini Tanzania FEMATA, wakimaliza kwa namna hiyo salamu zake akipiga magoti kuomba Watanzania basi kumwachia Rais Dr.
Asante sana Rais wa FEMATA. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha usalimie. Sorry.
John Magufuli apite bila kupingwa kwenye uchaguzi utakaofanyika hapa baadaye mwaka huu.
Yeah, mwenye vito, mwenyekiti wa TAMIDA, karibu sana.
Na sasa ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya vito Tanzania Samuel Lea.
Kwa jina naitwa Samuel Lea, mwenyekiti wa Taifa Biashara Madini Tanzania TAMIDA. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la leo ni tukio la historia. Ni kwa sababu hii iko kwenye uwazi, ukweli na uaminifu. Na yote yanatokana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengenezea ukuta huu. Ndio sababu tunaona uaminifu na ukweli unaanza kutendeka. Na wewe Mheshimiwa Waziri umeweza kuyatekeleza rasmi kwa nguvu zako zote maono ya rais wetu wa awamu hii ya tano. Mheshimiwa Waziri, umpe salamu rais wetu kwamba wachimbaji wadogo wanaweza, na hili limedhihirika wazi kwa ambayo umeshayaona kwamba wameweza kuzalisha, na tuishukuru BOT kwa niaba ya serikali kwa uwezo na mawazo ya kuweza kuyachukua madini, kuyalipa, kuyahifadhi ili mzalishaji aweze kupata nguvu na uwezo wa kuendeleza kuchimba. Mheshimiwa Waziri, hili tukio nilivyosema ni la kihistoria, ni kwamba wachimbaji sasa, kwa sababu wameonyesha naweza, ni vyema Tanzanite ibaki ichimbwe na wachimbaji wadogo Tanzania, kwa sababu wameonyesha. Wachimbaji wadogo wakichimba, uzalishaji utakuwa ni mdogo na walaji watakuwa na oda kubwa ya kuweza kununua madini yetu, na thamani ikaimarika na ikapanda bei kila siku kila siku. Haya nasema kwa sababu hatuna mshindani Tanzania, hatuna mshindani dunia nzima anayezalisha Tanzanite. Tanzanite inazalishwa ni hapa Mererani pekee duniani. Kwa hiyo kwa kuwa mchimbaji mdogo ameweza kuonyesha anaweza, ni vyema basi ikabaki ichimbwe na Watanzania wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Waziri, pongezi hizi zifikishe kwa Rais, na napenda pia kumpongeza Naibu Waziri wa Fedha na mbunge wa Simanjiro kwa alivyotupokea wiki iliyopita Dodoma na kujadiliana mambo mengi sana ya mustakabali wa taifa letu kwa wachimbaji wadogo, wafanya biashara na serikali yetu. Tunatoa pongezi kwa hiyo, na yote ambayo tumeyazungumza, Mheshimiwa Naibu Waziri, haya ukayafanyie kazi kwa ajili ya utekelezaji. Napenda kusisitiza kwamba Tanzania yetu tumesemwa sana kwamba wachimbaji wadogo hawawezi, wanatumia nyenzo duni, wanatumia watoto kutuharibia sifa. Lakini leo sifa mbaya imetoweka kwa sababu ya mchimbaji mdogo. Tuheshimu wachimbaji wadogo kwa sababu wao ndio wavumbuzi wa Tanzanite. Tanzanite yetu haijavumbuliwa na mzungu, ni mchimbaji mdogo aliyevumbua Tanzanite kwa kutumia sururu na beleshi. Lakini leo tumedhihirisha kwamba huyu mchimbaji mdogo ameweza. Mheshimiwa Waziri, tunaona bora sana wachimbaji wadogo sasa wapate fursa, washikwe mkono ili waweze kufanya maajabu. Hayo uliyoona leo ni manyunyu tu. Tunataka kuona mvua inanyesha kwa kudhihirisha dunia kwamba wachimbaji wadogo wa Tanzania wanaweza. Kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana.
Sam Molel, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara ya madini Tanzania TAMIDA, ambaye naye alikuwa anatoa salamu za wafanyabiashara ya madini.
Asante Bwana Molel, mwenyekiti wa TAMIDA. Mheshimiwa Waziri, naomba nimkaribishe naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Kijaji aweze kusalimia na kuthibitisha ikiwa hela amekuja nazo.
Na sasa nirudishe tena kijiti kwake Katibu Mkuu Wizara ya Madini.
Karibu sana.
Na sasa amemwinua Naibu Waziri Wizara ya Fedha na Mipango Ashatu Kijaji, ambaye naye anaenda kutoa salamu zake kutoka Wizara ya Fedha kuhusiana na tukio linalotokea hapa hii leo.
Tanzanite oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri wa Madini, pacha wangu Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, ndugu yangu na rafiki yangu Stanislaus Harun Nyongo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, dada yangu Dr. Anna Mghwira, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Simanjiro, mtani wangu Chaula kutoka kule Iringa, bahati mbaya mbwa wote wameisha. Mheshimiwa mbunge na jirani yangu wa jimbo letu hili lenye mali za kipekee duniani, Simanjiro oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kusema itifaki imezingatiwa. Natambua uwepo wa katibu mkuu na watendaji wote wa serikali pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha katika viwanja hivi vyenye historia iliyotukuka ndani ya dunia yetu. Mheshimiwa Waziri wa Madini, naomba pia nimshukuru sana na kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uzalendo wake, kwa ujasiri wake, kwa kuwaamini Watanzania. Naamini Watanzania hawakumuelewa pale mwanzo aliposema anahitaji kuona Tanzania iliyoshikwa na Watanzania wenyewe. Na sasa Bwana Laizer amedhihirisha kwamba wale mabilionea aliyosema Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu kipenzi cha Watanzania, maneno haya yamedhihirika leo. Aliposema atawageuza waliokuwa mabilionea feki waishi kama mashetani, wako watu walilalamika. Alimaanisha sasa anatengeneza mabilionea halisi wa taifa letu. Hongera sana Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania wana imani kubwa na wewe. Watanzania tunaamini yanawezekana kuiondoa sekta ya madini kwenye uchangiaji wa pato la taifa wa asilimia 9.1 mwaka 2015 hadi asilimia 17.7 mwaka 2019 ni ushindi wako Dr. John Pombe Magufuli. Tunaposema ukuaji wa uchumi unaowanufaisha Watanzania ndio huu. Taifa letu limebarikiwa rasilimali za kutosha na kubwa ikiwa ni madini yetu. Sasa madini tangu tulikotoka tulipopata uhuru hayakuwahi kutunufaisha. Leo yanawanufaisha Watanzania. Leo yanamuondoa Bwana Laizer kutoka kuwa mchimbaji mdogo kuwa bilionea aliyotengenezwa ndani ya taifa lake. Huu ni ujasiri wa hali ya juu sana. Na sisi kama wizara ambayo tunashughulika na mapato ya serikali, hakika Dr. John Pombe Magufuli na vijana wako ndani ya Wizara ya Madini tunakupongeza sana. Endelea mchaka mchaka huo huo. Wapo waliokubeza kwa kujenga ukuta huu. Hatujui tuliibiwa mawe mangapi yenye uzito tunayoyaona leo kwa kukosa uzito huu. Ujasiri wako unatufanya Watanzania tuandike historia kubwa ndani ya dunia yetu. Utaendelea kuwa mfano rais wetu wa dunia hii na wengi watakuja kujifunza Tanzania. Hongereni sana Watanzania. Magufuli oye! Magufuli oye! Katibu mkuu amenijaribu.
Akasema niseme kama nina hizo pesa bilioni 8 ni kitu gani kwa Dr. John Pombe Magufuli? Tumekuja tunazo hapa, ndio maana tunaye mlipaji mkuu wa serikali Bwana Laizer. Leo hatumpi karatasi, anakabidhiwa fedha zake. Tumeyaweza, na sio pesa za kukopeshwa, ni fedha za Watanzania nyinyi wenyewe ambao mmeelewa somo la ulipaji kodi katika usimamizi wa rasilimali zetu, na sasa tunayatenda makubwa kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo katibu mkuu, sio na wasiwasi. Ndio maana gavana wa Benki Kuu yuko hapa. Mlipaji mkuu akisha saini, gavana wa Benki Kuu anatoa zile fedha, tunakabidhi madini na taifa letu linaendelea kuwa tajiri ndani ya dunia hili. Magufuli oye! Magufuli oye! Ndugu zangu wana Manyara, wana Simanjiro, hongereni. Tuendelee kulipa kodi kwa hiari. Kodi ni maendeleo yetu. Kodi ndiyo inatufanya tuendelee kuwa hai. Asanteni sana kwa fursa hii adhimu. Asante sana.
Ashatu Kijaji, naibu waziri wa fedha na mipango, akitoa salamu zake kuhusiana na tukio la leo la serikali kukabidhiwa madini ya Tanzanite, ikikumbukwa kwamba madini hayo yenye zaidi ya shilingi bilioni 7 yananunuliwa na serikali kutoka kwa mchimbaji mdogo, na sasa pengine ameuaga uchimbaji udogo na kuwa bilionea Bwana Laizer.
Ambaye ni waziri mtarajiwa wa mwakani, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, karibu sana.
Na sasa anakaribishwa naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo kwenda kutoa salamu zake.
Simanjiro safi. Mheshimiwa John Pombe Magufuli safi. Mheshimiwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, umetamka mwenyewe hapa rafiki yangu, dada yangu Dr. Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara mama yetu Anna Mghwira, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anayewakilisha mkuu wa mkoa ndugu yangu mtani wetu Mzee Chaula, viongozi wote mlioko hapa, ndugu wanasimanjiro, ndugu wachimbaji wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Waziri, nimepewa fursa hii nikukaribishe kuweza kuongea na wanasimanjiro na Watanzania wote kwa ujumla, lakini naomba tu unipe kama dakika mbili na mimi niweze kusema chochote. Cha kwanza kabisa, nipende kuchukua fursa hii kuendelea kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa maelekezo anayotupatia katika kusimamia sekta hii, sekta ya madini. Kwa kweli mheshimiwa wetu anastahili pongezi ya hali ya juu. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka majuzijuzi kabla ya dunia ku lockdown kutokana na ugonjwa wa COVID, ulinituma niende Afrika Kusini kwenda kukuwakilisha katika mkutano. Nilipofika kule tulikutana na wachimbaji wakubwa wakubwa kutoka maeneo mengi duniani. Mheshimiwa Rais wetu walikuwa wamempa jina, wanamuita the game changer, yaani mchezaji anayebadilisha mchezo. Rais wetu amekuwa game changer, na hasa katika sekta ya madini. Dunia nzima imemtambua na imeelewa anachokitaka. Na kikubwa rais wetu anachokitaka kwanza ni kuhakikisha wananchi wa Tanzania wananemeka na sekta hii ya madini. Mheshimiwa Rais wetu kwa hilo amefanikiwa. Lakini vile vile tuone sekta hii ya madini inakusanya na inakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu au katika makusanyo tunayoyakusanya kwa maana ya maduhuli katika nchi yetu. Kwa kweli mheshimiwa, na hilo nalo amefanikiwa. Na mimi kimoyomoyo huwa nilishambatiza jina Wao wamemuita game changer, mimi namuita vile vile record breaker, yani mtu wa kuvunja record. Leo tunachokishuhudia hapa ni moja ya records ambazo zimevunjwa katika utawala wa rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Bila misingi aliyoiweka pengine haya tusingeyaona. Mheshimiwa Rais wetu kajenga ukuta wa Mererani. Aliamua tu siku moja ukuta ujengwe, na tumejenga ukuta huu na kila Mtanzania anashuhudia. Na leo tunashuhudia tukio kubwa la ukusanyaji wa mapato makubwa tunayoyaona, lakini vile vile leo tumeshuhudia Tanzanite kubwa haijawahi kutokea ya kilo 9 na nyingine kilo 5. Ni historia imevunjwa, na hii ni history breaker amefanya kazi hii. Lakini majuzi juzi tu tumeshuhudia kule Maganzo, nilikwenda mimi mwenyewe, alinituma Mheshimiwa Waziri, nimekwenda kushuhudia almasi kubwa haikuwahi kutokea ya zaidi ya gramu 500, ilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 3.5 na serikali ikapata mrabaha wa zaidi ya milioni 250. Hii imetokea chini ya rais wetu ambaye ni history breaker. Lakini si hivyo tu, leo tumeanza kukusanya mapato makubwa kutoka bilioni 194 kwa mwaka. Leo tunazungumzia target ya mwaka huu ilikuwa ni bilioni 470 na tumevuka. Mheshimiwa Waziri ataeleza tumefikia wapi. Hii yote ni history breaking. Toka tumepata uhuru wa nchi hii hatujawahi kukusanya mapato makubwa kiasi hiki. Na Watanzania mlimsikia rais wakati anazungumza, wakati anavunja lile bunge letu, alizungumza haya anayoyasema. Lakini si hivyo tu, ana bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akiomba Mungu anamsikia, na sisi Watanzania tukiomba Mungu anasikia. Haijawahi kutokea bei ya dhahabu katika soko la dunia wakia moja kufika dola za Kimarekani 1700. Haijawahi kutokea. Leo bei ya dhahabu duniani kutoka bei ilikuwa 1200 ilikaa kwa muda mrefu. Leo dhahabu inauzwa dola 1770 katika soko la dunia kwa wakia moja. Na nazungumza haya kwa sababu gani? Wakati wa ugonjwa wa COVID, Mheshimiwa Rais alichukua maamuzi ambayo kila mmoja alishangaa duniani. Bei ya dhahabu ikaongezeka kwa kipindi cha COVID, na Watanzania tumechimba dhahabu kwa wingi, haijawahi kutokea. Tumeweza kupeleka dhahabu nje ya nchi kwa bei kubwa, haijawahi kutokea. Haya yote ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu amemshushia rais wetu, na ndio maana anasema rais wetu pamoja na kwamba ni game changer, bado ni record breaker. Amekuwa game changer kwa sababu gani? Sheria ya madini ya mwaka 2010 ilionekana ni sheria kandamizi, haikumsaidia mchimbaji mdogo, haikuwasaidia wananchi ambao wanazunguka maeneo ya uchimbaji. Service levy ilikuwa haieleweki, corporate social responsibility ilikuwa inapotea bure, mapato yalikuwa hayaonekani. Lakini baada ya kubadilisha sheria mwaka 2017 mapato tumeyaona. Huyu ni game changer. Mheshimiwa Rais wetu, Mungu ambariki sana kwa haya anayoyafanya. Lakini leo nipende kusema kwamba tunakwenda kupokea fedha, tunakwenda kupokea Tanzanite ya thamani kubwa yenye fedha nyingi, na hii tunakwenda kupokea kwa mchimbaji mdogo ambaye rais wetu kila siku anasema wachimbaji wadogo tuwape fursa ya kuchimba. Tumefuta leseni nyingi zaidi ya 5,000 na kitu, tumewapa wachimbaji wadogo. Hapa napozungumza Simanjiro tuna leseni zaidi ya 800 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na wachimbaji wadogo tunapenda kuhakikishia tutaendelea kuwapa fursa ya kuendelea kuchimba ili muweze kuneemeka na rasilimali mliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu, huyu Bwana Laizer ambaye leo tunaona amepata Tanzanite ya kilo 9 na kilo 5, ni mchimbaji mdogo. Amechimba kwa mwaka 2019, mwaka huu wa fedha kwenda 2020, amechimba zaidi ya kilo 108. Amechimba Tanzanite yenye thamani zaidi ya bilioni 9. Tumepata fedha serikalini kupitia mikono yake zaidi ya milioni 638. Bila kumwezesha Bwana Laizer na bila kudra za Mwenyezi Mungu na rais wetu na utawala wake, tusingepata fedha hizo. Kwa Mimi nipende kusema kwamba tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kumwomba Mungu ampe afya njema, aendelee kumsimamia, aendelee kusimamia Watanzania, tuendelee kuvuna madini yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki, na tuweze kupeleka fedha serikalini ili iweze kupeleka maendeleo kwa wananchi wetu, ili tuweze kujenga shule, tujenge barabara, tujenge Stiegler's Gorge kwa maana ya chanzo cha umeme, tufanye maendeleo katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nisiendelee kuchukua fursa hii kuendelea kuzungumza, nichukue fursa hii kukushukuru wewe, kuwashukuru wanasimanjiro, kumshukuru na kumpongeza ndugu yetu Bwana Laizer, lakini vile vile nichukue fursa hii nikukaribishe Mheshimiwa Waziri uweze kuongea na wananchi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Stanislaus Nyongo, naibu waziri wa madini, akitoa salamu zake ambazo pia alikuwa anamkaribisha waziri wa madini Doto Biteko ambaye ndiye mgeni rasmi kwenye tukio hili la serikali kukabidhiwa madini ya Tanzanite yenye thamani kubwa kabisa na uzito mkubwa kuwahi
Makofi mengi mengi wakati Mheshimiwa Waziri akijiongea kwenye podium hapa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Manyara oye!
kurekodiwa hapa kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite Mererani. Na sasa namwachia waziri Doto Biteko.
Simanjiro oye! Kuna ajali hapa. Haya. Mheshimiwa Mhandisi Chaula, mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara na mwenyekiti wa Mererani Controlled Area, Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, naibu waziri wa madini, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge na naibu waziri wa fedha na mipango, Profesa Simon Msanjila, katibu mkuu Wizara ya Madini, Profesa Florens Luoga, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa wote mlioko hapa, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wa Manyara pamoja na kamati ya usalama ya wilaya ya Simanjiro, Mhandisi David Mlabwa, kamishna wa madini, Profesa Idris Kikula, mwenyekiti wa Tume ya Madini, Profesa Shukurani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini, makamishna wa Tume ya Madini wakiongozwa na Profesa Mruma, ndugu John Bina, rais wa FEMATA, ndugu Samuel Molel, mwenyekiti wa TAMIDA, viongozi wa serikali mlioko hapa, wanahabari, mabibi na mabwana, ndugu zangu wachimbaji wadogo, assalamu alaikum. Ndugu zangu wana Simanjiro, kwanza naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo aliyetujalia uzima na afya njema kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Naomba nieleze, moyo wangu umejaa furaha sana. Nimefurahi sana kwa sababu ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ambayo amekuwa akituelekeza kwa miaka mingi toka ameingia madarakani, ushahidi umeanza kupatikana. Na tukio la leo ni kielelezo tosha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anayaeleza na watu wanadhani kuwa ni ndoto yamethibiti bila shaka yoyote kwamba yanawezekana. Nichukue nafasi hii nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kubeba maono haya kwa niaba ya Watanzania wote. Alivyoingia madarakani alisema tena mara nyingi sana kwamba yeye anataka kuwa rais wa wanyonge, akafanye kazi ya kuwahudumia Watanzania, lakini muhimu sana kubadilisha sekta ya madini itoke kuwa sekta ya kulaumiwa iwe sekta ya kuzalisha. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kweli tunamwombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumpa afya njema, amsimamie kwenye kazi yake, na muhimu sana haya ambayo anatamani yatokee, Mungu ayafanyie wepesi yatokee kwa wingi zaidi. La pili, nichukue nafasi hii niwashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wao walipewa kazi ya kulinda ukuta huu. Wapongeze kwa weledi wao, kwa namna wanavyofanya kazi yao hapa na kwa namna wanavyosimamia madini yasitoroshwe. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, ndugu yangu Alexander Pastori Mnyeti ambaye bahati mbaya hatuko naye hapa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko hapa ambaye anamwakilisha. Mfikishie shukrani zetu za dhati Kwamba kazi mnayoifanya Manyara ya kusimamia madini ya Tanzanite, sisi Wizara ya Madini tunaiheshimu sana na tunawapongeza sana. Tunakushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wa Mererani Controlled Area, kwa kazi nzuri unayoifanya, pamoja na mtendaji wako, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Mimi wanamtania namuita mzee wa service levy. Yeye wakati wote huwa anahangaika mapato ya halmashauri yake yaongezeke, na ana uchungu pia na mapato kupotea kwenye maeneo haya. Ningeweza kuchukua nafasi ndefu kuwashukuru mmoja mmoja kwa namna mlivyofanya kazi, lakini itoshe tu kusema kwamba ninawashukuru sana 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 wote, na kwa umuhimu wa kipekee wachimbaji wadogo wadogo wa Mererani. Narudia tena, kwa namna ya kipekee niwashukuru sana wachimbaji wadogo wa Mererani. Narudia tena, kwa namna ya pekee niwashukuru sana wachimbaji wadogo wa Mererani. Nimerudia mara tatu kwa sababu moja tu. Tulikotoka ni mbali. Mengi yalisemwa ya kuvunja moyo na kuwadunisha wachimbaji wadogo wa Tanzania na hasa wa Mererani. Tukaletewa literature nyingi na maelezo mengi ya kuwatisha wachimbaji wadogo, kuwafanya wao ni duni na ni dhalili, hawawezi kuzalisha isipokuwa mpaka aje mtu mmoja mwenye ngozi ya tofauti, huyo ndio anaweza kuzalisha zaidi kuliko mwenye ngozi nyeusi. Yakahubiriwa mengi kwa vitisho, na mengine yakasemwa kwenye vyombo vya habari na mengine kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote yakionyesha mchimbaji mdogo sio mtu anayeweza kuzalisha. Nimewashukuru leo kwa sababu hawa wametuvisha nguo kwa kufanya ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anakisema wakati wote. Yako maneno yalisemwa, kwanza hawana teknolojia. Ni kweli teknolojia yao ni ndogo. Yako mengine akasemwa hawana mitaji, lazima itoke mitaji kutoka nje ya nchi. Na wengine wakatutisha wakasema ili uweze kuipata Tanzanite lazima uende mita zaidi ya 1000. Na wao uwezo wao wa kuchimba wachimbaji wadogo hawa ni mita 100 peke yake. Tukio la leo ni kielelezo tena kwa mara nyingine kwamba wachimbaji wadogo wanaweza sana. Hata huyu tunayezungumza leo madini alikoyatoa ni zaidi ya mita 1800. Tunahitaji mgeni wa nini kufanya kazi hii? Naomba niwaombe wa Tanzania tujiamini. Sisi wa Tanzania katika hali yetu tunaweza kufanya mabadiliko makubwa kwa nchi yetu. Ndiyo tunawahitaji wageni waje watusaidie, maana Tanzania sio kisiwa. Ndiyo tunawahitaji wageni waje, maana tunahitaji mitaji kutoka nje ya nchi. Ndiyo tunawahitaji wageni waje, maana wana teknolojia kubwa kuliko sisi. Lakini tusikubali kudunishwa kwa kigezo cha mitaji na teknolojia, kwa kigezo cha rangi zetu. Tusimame imara wenyewe, tufanye kazi hii ya kubadilisha nchi yetu. Hakuna mtu mwingine atabadilisha nchi yetu isipokuwa sisi wenyewe wa Tanzania. Tuliona wakati fulani, wakati tunabadilisha sheria ya madini, maneno mengi yalizungumzwa ya vitisho, na iko migodi mingine ikaamua kufunga, na wakasema kwamba wakifunga sekta ya madini itakufa. Tena wengine wakafanya na sanaa fulani, siku wanaaga wafanyakazi wao wakaweka matenti na nyimbo za huzuni zikaimbwa kama wako kwenye msiba, kuonyesha kwamba baada ya wachimbaji wakubwa kuondoka, Tanzania itasimama kwenye sekta ya madini. Nataka niwaambie, tulinyamaza kimya, tukasema endeleeni na siasa zenu, sisi namba zitaongea mwisho wa siku. Wamefunga, mapato yakaongezeka maradufu, walirudi wenyewe kusema tuzungumze. Tunamshukuru Mungu tumezungumza. Na kwa kweli nichukue nafasi hii nimshukuru sana Profesa Kabudi, na kwa niaba yake Profesa Mruma yuko hapa pamoja na Profesa Ruoga walioendesha majadiliano yale. Tumefanikiwa sana, tumefanikiwa sana. Ninasimama hapa kwa ujasiri mkubwa kuwatangazia Watanzania, sisi tunaweza. Na jemedali wetu, rais wetu alivyotangaza sisi tunaweza, Watanzania hasa wachimbaji wadogo waliitikia wito huo. Leo mapato yameongezeka sana, yameongezeka kuliko kipindi chochote. Tulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 470 na milioni 235. Nataka niwaambieni leo ninavyosimama hapa na kuzungumza, Tumeshakusanya bilioni 526 sawa na asilimia 111. Historia hii haijawahi kutokea. Na kiwango kikubwa cha makusanyo haya hayatoki kwa mgeni maskini ya Mungu, yanatoka kwa hawa wachimbaji wadogo ambao wengine wanawapuuza. Niwaombe sana sisi tulioko serikalini ambao Mheshimiwa Rais ametuamini, tuwasaidie wachimbaji wadogo, tuwahudumie wachimbaji wadogo, na muhimu sana tuwasikilize, tusiwavunje moyo. Wakiweza wao, tumeweza sisi. Leo Laizer amechimba kwa muda mrefu, amepata mawe makubwa kwenye rekodi toka uchimbaji wa Tanzanite tumetokea, hajawahi kutokea. Ametukusanya wote hapa. We all tunaona wote tuna fahari kubwa kwa sababu ya kazi ya mtu mmoja Mtanzania, na tunapeleka message kwa watu wengine kwamba wachimbaji wadogo, serikali hii ni yenu. Na kwa hiyo niwaombe tuwaunge mkono, tuwashike mkono, tuwalee wakue, watoke hapa wafike mahali fulani. Naomba niwaletee salamu zake yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alinipigia simu akanipa maelekezo, akasema hivi, hayo mawe makubwa yaliyotokea leo msipoyanunua nyie serikali, yatanunuliwa na wageni, na tutakwenda kuyaangalia Hong Kong kwenye museum zao, tutakwenda kuyaangalia Uchina. Yametoka Tanzania, lakini tutafunga safari ya kwenda kuangalia mawe makubwa. Mheshimiwa Rais akasema hapana, hatuna shida ya fedha, lazima tuyanunue hayo mawe. Na huyo mchimbaji aliniambia sentensi hii, asidhurumiwe hata shilingi moja yake. Ndio maana mmetuona tumekuja wote. Wizara ya Fedha wako hapa, gavana wa Benki Kuu yuko hapa, katibu mkuu Wizara ya Fedha yuko hapa, kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza haya mawe makubwa yanunuliwe, tutayaweka kwenye makumbusho yetu ili watu waje waangalie kweli Tanzania ni kiini cha Tanzanite duniani. Tulikuwa na aibu kubwa. Tukienda kwenye rekodi ya wanaozalisha Tanzanite duniani, ukitafuta nchi ya kwanza haikuwa Tanzania, ukitafuta nchi ya pili haikuwa Tanzania, wala haikuwa nchi ya tatu, ilikuwa nchi ya nne. Lakini madini yanatoka wapi? Duniani kote yanatoka Tanzania, kwenye mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro, kwenye eneo dogo la Mererani. Lakini muuzaji wa Tanzanite mkubwa duniani kwenye rekodi za kidunia, Tanzanite tulikuwa hatuonekani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kubeba maono na kudhibiti. Hivi leo ninavyosimama hapa kwa ujasiri kabisa, tumehama kwenye utaratibu ambao wachimbaji wadogo kazi yao kubwa ilikuwa ni kujifunza namna ya kutorosha madini. Wachimbaji wadogo wamemwelewa Mheshimiwa Rais, wanalipa kodi zao vizuri, wanafuata utaratibu, na akitokea mtu anatorosha, wao ndo wa kwanza kunipigia simu na kuniambia kuna mtu mahali fulani anaturudisha nyuma. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana sana na niwapongeze sana. Ninyi mmekuwa watu wema, na sisi Wizara ya Madini tunao ujasiri wa kusema kwamba sekta ya madini imeendelea sana. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nakushukuru sana sana kwa kuwahakikishia Watanzania kwamba sisi sekta ya madini sasa tunakuwa. Tulikotoka ni mbali. Tumetoka kwenye kuchangia kidogo, leo tunachangia sana. Kwenye sekta inayokuwa nchi hii ya kwanza, inayoongoza kwa ukuaji ya kwanza ni sekta ya madini ambayo Mheshimiwa Rais aliisimamia vizuri sana. Na mimi ni waombe wa Tanzania, kama kuna mtu anastahili pongezi, wa kwanza ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu. Wa pili mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitusimamia vizuri. Wa tatu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ndio viongozi wanaotupa dira sisi. Sisi wengine tunasimamia yale tunayoelekezwa na wakubwa wetu. Hatustahili chochote. Tunachowaomba na ninyi, mlipe kodi, mlipe tozo za serikali, msitoroshe madini, ili baada ya muda tuwathibitishie dunia kwamba sekta ya madini imeweza. Sasa ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kuja kuwathibitishia Watanzania kwamba hili limewezekana. Haya mawe yaliyopatikana leo ni mawe makubwa, hayajawahi kutokea kwenye historia ya uchimbaji. Na Rais ameeleza kwamba ni lazima wachimbaji hawa madini haya yanunuliwe na serikali ili serikali iweze kuyahifadhi, itajua namna itakavyofanya. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Yamesemwa maombi hapa na wachimbaji wadogo, na hautakuwa ungwana nikatoka hapa bila kusema lolote, itakuwa kama wanazungumzia jiwe. Nataka niwahakikishieni, tulikotoka ni mbali na huko tutafika. Mtupe nafasi, tunafanyia kazi. Ninyi mnafahamu katika mkoa wenye maneno mengi kwenye sekta ya madini ni hapa. Hapa mafundi wa kusema wengi, na mbaya zaidi wale mafundi wa kusema wengine hata hawachimbi, wao wanachimbia mdomoni. Nataka niwaombe msidanganywe na mtu. Ikiwa mtu yeyote atakuhubiri injili ya kukusaidia kinyume cha sheria, unachoma mahindi kwa tochi. Hata nikija mimi nikakuletea injili kinyume na sheria za Tanzania, ninakudanganya na mwisho wa siku sitakusaidia. Msipende kusikia maneno ya kuwafurahisha. Mimi siuzi ice cream kwamba nipendwe na kila mtu. Nitawaambieni ukweli. Mbaki na siasa zenu, mbaki na maneno yenu, lakini nataka niwaambieni kama kuna kitu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jicho lake lipo wakati wote ni kwenye sekta hii. Hakuna atakayecheza. Ni kweli. Ni kweli, tena ukweli huo haupingwi na mtu yeyote. Mnatamani sana mchimbe Kitalu C, lakini je, mko tayari? Lakini je, mmepunguza uchimbaji wa kutumia mdomo na sasa mnachimba kwa kweli? Lakini je, mko tayari kulinda rasilimali hizi badala ya kuzua maneno na maneno yenyewe ambayo hayana tija? Mko tayari? Je, mko tayari kuheshimu sheria zote? Nataka niwaambieni, kama mko tayari, serikali iko tayari. Kama mko tayari kuchimba Kitalu C, serikali inaweka utaratibu mzuri. Na hapa Doto Biteko hawezi kusema utaratibu gani, lakini muwe na hakika Rais anataka uchumi wa madini urudi kwenu wa Tanzania. Tulijaribu wakati fulani, Profesa Ruoga atawaambieni, wakatokea watu wakasema sisi bwana ni wawekezaji wakubwa kutoka nje. Zimekuja zaidi ya kampuni tatu, Profesa Ruoga, sio? Wakaja hapa, tulivyowageuza hivi, unajua kuna mtu anaweza akajipaka makeup, ukimpuliza tu hivi sura halisi inaonekana. Tukagundua wala sio wawekezaji, ila walichonacho ni ngozi tofauti na yetu na lugha tofauti na hii. Wana uwezo wa kukaa mguu mmoja ukawekwa juu ya mguu mwingine na suti imenyoka, lakini uwezo hawana. Nataka niwaambieni serikali hii ina macho mengi. Huyo mzee Ruoga ukikutana naye kwenye majadiliano lazima uugue homa. Utaulizwa na maswali ya kuudhi, lakini tunataka kujua ukweli. Ikaja kampuni ya kwanza tukakuta hola, ikaja kampuni ya pili tukakuta maelezo, kampuni ya tatu story tu. Tukaambia hebu achana na hii kitu hii, ngoja tuchunguzane wenyewe ndani ya nchi tunaweza kufanyaje. Kwa hiyo tutakuja na utaratibu, na utaratibu hauwezi kuacha nje wachimbaji wadogo. Lakini muhimu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kitalu C kisivamiwe. Ile ni mali ya serikali, na wala hakuna mtu mwingine atakuja kuambia maneno tofauti na haya. Ile ni mali ya nani? Ya serikali. Msikivamie. Wale mnaovamia huko mkakutana na cha moto, usinipigie simu. Nilishawaambia kabla hujamlaumu kicheche kukamata kuku wako, umlaumu kwanza kuku mwenyewe kwenda vichakani. Lakini wako watu wengine wanataka kuingia huko, mnatengeneza mchongo, utakuwa mchongoma. Unadhani unafanya dili, litakuwa dirisha. Usiende Kitalu C. Acheni tuwaletee utaratibu mzuri. Utaratibu huo utawabeba Watanzania mlioko hapa. Tutaangalia wale wenye uwezo, wale wenye uwezo wa kuhudumia, wale wenye uwezo wa kuchimba, wenye kuchimba kweli, sio wenye kuchimba kwa mdomo. Hao tutajua namna ya kufanya. Na Mheshimiwa Mbunge, mimi nakuombea kila laheri. Nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Wewe ulikuwa mjumbe wangu. Baadaye Mheshimiwa Spika akaunda kamati ya kuchunguza madini ya Tanzanite hapa. Wewe ulikuwa mjumbe wangu. Nakufahamu vizuri. Nakufahamu kama mtu ambaye ni morani wa kisasa. Ukiwa na jambo moyoni utasema mahali popote.
Tena kuna wakati mimi huwa tunatofautiana, kwa sababu mimi huwa nafikiri kuna kitu usiseme mahali fulani, lakini wewe hukulelewa hivyo na mimi nakuelewa. Nakupongeza sana. Huyu baba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi najua siasa zenu mtakapokuja, na mimi sikuja kufanya kampeni hapa. Nazungumza kwa sababu nimefanya naye kazi, amefanya kazi kubwa sana ya kuwasemea watu wa Mererani. Na amechukiwa sana, amepata maadui wengi. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu yupo, yuko pamoja na wewe. Wewe wapiga kura ni hawa, kaa nao, zungumza nao, watakuunga mkono. Bila shaka watakutana na wewe wakati ule saa itakapofika ya kuwaomba kura. Na mimi ungeniuliza, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi, kusimama hapa ninatamani hawa wote wangekuwa wa Bukombe niombe kura, lakini sasa hawana lolote la kufanya kwa sasa. Lakini nawashukuru sana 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 sana, mmetupa heshima, mmeipa heshima serikali kama wachimbaji wadogo, na niwaombe Watanzania wote wachimbaji wadogo popote pale walipo, Mheshimiwa Rais ameamua kusimama na ninyi. Mheshimiwa Rais ameamua kupigana kwa ajili yenu. Ule mfumo wa wachimbaji wadogo kugeuzwa manamba kwenye nchi yao, hizo zilipendwa. Ule utaratibu wa wachimbaji wadogo wanagundua madini wanaondolewa, hizo zilipendwa. Ule utaratibu wa wachimbaji wa madini kupangiwa bei ya kunyonywa, hizo zilipendwa. Sasa hivi serikali inafanya kazi kubwa ya kuwahudumia nyie. Sasa nawashukuru sana. Yako matatizo mengi, hatuwezi kuyamaliza yote mara moja, si ndio ndugu zangu? Wote hapa tunazaliwa hatujui kutembea taratibu, baadaye tunaanza kukimbia. Tutafika tunapotaka. Muhimu tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane. Sisi ni Watanzania. Rasilimali hizi kuna siku zitaisha, tuwe na kitu cha kuwaonyesha. Sasa niwaombe ndugu yangu anaitwa Liza. Liza aje hapa tumuone. Rais alivyosema nataka kutengeneza mabilionea wa Kitanzania, alikusudia Masai mmoja mwenye mgorole kutoka Mererani, one time atakuwa bilionea. Mungu akubariki sana. Nakupongeza sana. Jamani, huyu ndiyo bilionea wetu. Lakini waombe sasa, maana Masai huyu bana awe salama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa awe salama. Isije kuwa tumemdisplay hapa tuna riski maisha yake. Tumeamua kufanya hivi makusudi ili kuwaonyesha Watanzania kwamba wadogo wadogo wanaweza kufanya makubwa kuliko tulivyoaminishwa miaka ya nyuma. Huyu ni kielelezo cha wachimbaji wadogo, amefanya kazi kubwa, na tulivyomwambia hayo madini tunataka tuyanunue serikali, maskini ya Mungu hakuwa na neno la kusema. Akasema mimi niko tayari kuiuzia serikali. Mwingine angesema mnipe nifikirie kwanza. Akaanza stori nyingi, lakini baba wa watu huyu mwema, mara moja kwa simu moja tu tuliyompigia akasema niko tayari wakati wowote, njoni mnunue. Tunakupongeza sana. Na akaniambia msiache kukata hata shilingi moja ya kodi ya serikali. Moyo wa namna hii ni wa kipekee. Mimi naamini huyu mbinguni atafika kwa sababu ni mwaminifu. Na wewe ndugu yangu, mimi sitaki kukufundisha matumizi ya fedha. Lolote jema unaloliona kwa ajili ya matumizi yako kafanye. Lakini mfumo wa uchumi wa madini unasema hivi, ukipata fedha kwenye madini wekeza kwenye kitu kingine. Inaitwa diversification of economy. Yani usiwe tu ukachukua hela yako tena ukarudi, uwe na kitu kingine. Kesho ukikosa wajukuu zako waone baba alichimba madini yalileta hiki. Nakutakia kila laheri. Mungu akubariki sana, akutunze sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, njoo bana tupige picha na meza kuu na huyu bwana kabisa. Na ule mzigo uje sasa. Tunaanza makabidhiano hapa. Alafu tunasainiana hapa hapa mbele yenu hadharani. Tutaweka utaratibu wa namna ya kumlipa, hela zake zitalipwa benki. Msimfate nyumbani hata kuwa na mia. Mkienda nyumbani mtaambulia mgorore.
Makofi na vigelegele unapoleta ule mzigo. Maana wewe bwana aliyebeba anataka kulemewa kabisa, kilo nyingi za bluu.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Wewe sasa unatukabidhi sisi. Tusogee hapo. Nadhani tukae hapo wa kamera.
Tuache nafasi ili aweze kuonekana.
Wapi?
Amesindikizwa na kamati ya usalama ya wilaya ambayo kimsingi ndio anafanya nayo kazi.
Mtaonyeshwa. Kwanza akabidhi mzigo wenyewe. Mheshimiwa Waziri amepokea makofi mengi mengi tafadhali.
Baada ya kusubiriwa kwa hamu, sasa hivi sasa ni tukio la kukabidhiwa kwa madini sasa kwa serikali linafanikiwa namna hiyo, mwenye madini yake akikabidhi kwa serikali, ambapo serikali inanunua madini hayo kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 600 hivi, ambapo kilogramu 9 na gramu 27 za kwanza za Tanzanite hiyo zinagharimu shilingi bilioni 4 milioni 368 milioni 368 kama nilivyosema, pamoja na kiasi cha shilingi 649,470.
Zigo la kilo 9 alafu liko la kilo 5 liko na Mheshimiwa Naibu Waziri. Hiyo ni Tanzanite ikianguka manake. Asante sana. Mheshimiwa Waziri amekamata yote mawili, ameshika yote mawili, anakabidhi sasa. Makabidhiano hayo, tutaingia kwenye nyaraka rasmi. Haya, inue watu wayaone pale, nchi nzima na dunia nzima ishuhudie. Kwa wale wasiofahamu, hayo ndiyo madini ya Tanzanite.
Lakini jiwe la pili lenye uzito wa kilogramu 500, kilogramu 5 na gramu 103 lenyewe lina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 375 pamoja na shilingi 503,233.
Usione kama ni jiwe la kawaida, thamani yake ni kubwa sana hapo, tutatajua baadaye. Na Rais wa FEMATA, asante sana. Naam.
Makabidhiano hayo namna hiyo, Waziri Doto Biteko, lakini vile vile waziri ni naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji ambaye yeye ndio mtu wa fedha kwa siku ya leo, akisema fedha zipo na hiyo ndio Tanzanite yenyewe.
Mheshimiwa Waziri anamkabidhi naibu waziri wa fedha ambaye ni mlipaji mkuu wa serikali, na alisema hapa, alithibitisha kwamba mzigo upo, fedha ipo, hakuna mashaka, ameshakabidhiwa.
Iliyo kwenye mkono wa kushoto wa naibu waziri Ashatu Kijaji ndio yenye uzito wa kilogramu 9 na gramu 27, na ile ya mkono wa kulia ina uzito wa kilogramu 5 na gramu 103.
Haya, tukio hili ni muhimu sana, na kwa hiyo kimsingi Mheshimiwa Laizer, ndugu yetu Kuria Laizer, atamkabidhi Mheshimiwa Waziri ili tuone, tushuhudie kama wananchi kule hawajaona na hata wananchi wa kule Bukombe kwa Mheshimiwa Waziri hawajaona.
Kwa hivyo na sasa na zoezi tena linarudiwa hivyo kwa waziri hapo, linarudiwa tena zoezi hili. Shuhudia mtazamaji na msikilizaji wa TBC
Sasa ndio anakabidhi rasmi. Makofi mawili. Asante sana. Taratibu Mheshimiwa Waziri, manake umeshikilia kiwango kikubwa hapo. Sasa Mheshimiwa Waziri na yeye anamkabidhi naibu waziri wa fedha. Ni kwa niaba ya mlipaji mkuu wa serikali, alithibitisha kwamba fedha ipo, serikali ndio mteja, amenunua na fedha yote ipo na makato yote, na msione nachekelea, kuna ya halmashauri iko pale service levy. Makofi mengi mengi kwa halmashauri ya wilaya Simanjiro. Alafu Mheshimiwa naibu waziri anakabidhi, okay. Wizara ya Fedha inakabidhi kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Nadhani ikisha kwenda huko tunafahamu kwamba ndio hifadhi ya mali zetu zote, madini, fedha, dhahabu na vinginevyo. Mheshimiwa Gavana, tafadhali kamatia vizuri hapo, alafu picha ionekane mali ya Watanzania hiyo. Makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Gavana wetu Profesa Luoga. Asante sana.
ya Tanzania.
Hapa kitakachofuata ni kwamba madini haya watayasili kwa taratibu za kuyasili, kwa maana ya kuyafunga kwa lakiri pamoja na nyaraka zake za uthaminishaji zinazoonyesha kiwango halisi.
Baada ya zoezi la makabidhiano kutoka kwa mwenye madini mchimbaji huyo kwenda kwa waziri wa madini, waziri wa madini akamkabidhi naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji. Ashatu Kijaji naye amemkabidhi gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga.
Na baada ya hapo, naomba yale makontena yasogezwe na zile nyaraka za kusaini zisogezwe hapa mbele ya viongozi ili makabidhiano yafanyike sambamba na nyaraka.
Na sasa ni tukio la fedha kukabidhiwa kwa mfanyabiashara na nyaraka nyingine pia zikikabidhiwa, makabidhiano hayo yakifanyika hapo kama ambavyo imetanguliwa zoezi la madini kupelekwa kwa serikali.
Tutaona kabla hayajafungwa rasmi.
Sasa itakuwa ni zoezi la fedha kupelekwa kwa mfanyabiashara, lakini imesema ni hati ndio zitakabidhiwa hapa na fungu la fedha na yenyewe lilipitishwa awali hapa.
Mheshimiwa Waziri, kwa heshima yako, wananchi kule wanasema hawajaona, wanataka waone. Isogezwe pale mbele. Wakati meza inasogezwa, naomba tuelezane kuhusu utaratibu ambavyo huwa unakuwa. Mmiliki, naomba tusikilize utaratibu ambavyo huwa unakuwa. Kiutaratibu, mwenye madini ambaye ameyapata kutoka kwenye mgodi wake, akishayapata analeta kwenye jengo hili ambalo ni kituo cha pamoja cha uthaminishaji, One Stop Center. Ikishaletwa hapa, kuna timu ya wathamini ambao wanaonyesha thamani halisi ya hayo madini pamoja na kukotoa kodi na tozo mbalimbali za serikali. Wanamkabidhi hati ya uthamini, na baada ya hapo mmiliki anakuwa na idhini ya kwenda kuyauza. Na hapa tumeambiwa kwamba mmiliki ndugu Laizer, mteja wake amekuwa ni serikali, kwa hiyo serikali imeyanunua, na baada ya kununua, maana yake mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni Wizara ya Fedha, katibu mkuu kwa niaba, anamlipa huyo mteja ambaye ameuza madini yake, na yeye baada ya hapo, kwa sababu serikali ndiyo imenunua na hifadhi ya madini na vito vya thamani vya serikali ni Benki Kuu, wanakabidhi Benki Kuu. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kusainiana nyaraka mbalimbali ambazo ni hizo za makabidhiano nilizozisema. Mmiliki tayari ameshakabidhiwa hati yake ya uthaminishaji. Tunaomba tuache nafasi pale ili wakati nyaraka zinasainiwa na makabidhiano rasmi yanafanyika, dunia iweze kushuhudia. Naam. Mmiliki ndugu Liza anasainiana hati za makabidhiano baada ya uthaminishaji kuwa umefanyika na Tume ya Madini, ambapo timu yao nzima iko hapa One Stop Center, na yeye amekabidhiwa ile hati ya uthaminishaji inayoonyesha thamani halisi ya madini. Sasa hapa ndio biashara yenyewe inafanyika. Maana yake ni kwamba mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Fedha atasaini hiyo hati kutoka kwa muuzaji, na baada ya hapo hiyo hati katibu mkuu atamkabidhi gavana pamoja na madini ambayo sasa yanakwenda kuhifadhiwa. Ndugu Laizer anatia saini kwamba sasa kweli nimeiuzia serikali, naam, na kiwango ndio hicho hapo, na tutaomba na ile dummy check isogee karibu kabisa ili ionyeshwe ni kiasi gani ambacho kimelipwa kwa siku ya leo. Ndugu yetu Liza, Kurian Liza ndio yule pale, mwanasheria wa Tume ya Madini anashuhudia. Ili tukio linaonyeshwa moja kwa moja na vituo vyetu vya television wakiongozwa na TBC. Kwa hiyo wale walioko majumbani na maeneo mengine wanashuhudia ili tukio adhimu sana ambalo halijapata kutokea, ni hapa Mererani tu, wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Na ikumbuke kwamba madini ya Tanzanite duniani kote yanapatikana mahali hapa tu. Ukuta huu tumeambiwa awali una kilomita 24.5, na siku hizi shughuli zote zinamaliziwa hapa kwenye hili jengo la One Stop Center. Mauziano yote na taasisi zote ziko hapa, mabenki yako hapa, vyombo vya usalama viko hapa. Lakini niwaambie tu kwamba eneo hili ukibahatika kusafiri usiku kwa Bombardier yetu au Dreamliner ama ile Airbus yetu, ukapaa juu unapita, kuna mataa ambayo kwa wale waliosafiri nje ya nchi unafananisha na visiwa fulani wanaita Barbados. Barbados sio hata kule Toronto. Taa zinazomulika huko juu sio za kawaida kuzunguka ukuta huu, na kimsingi ukuta huu umezungushwa CCTV kamera. Kwa hiyo matukio yote yanaonekana usiku kucha kwa kupitia hapa One Stop Center. Na tuwachagize pia, ni moja ya utalii wa ndani ambao pia unaweza ukafanya. Unapanda ka Dreamliner hapo, Bombardier ketu, unapanda Airbus, unazunguka, unatua kia hapa mara moja, na bei zake ni nafuu tu. Unashuhudia kutokea juu. Niwaambie kwa wale waliosafiri kama wanafahamu Barbados, ndio maeneo ambayo unaweza ukafananisha ukalinganisha na uzuri wa maeneo haya wakati wa usiku. Ni JPM tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tumesikia hapa majina yake, record breaker, game changer na mengine mengi ambayo watu wanaoitakia mema nchi yetu wameweza kumpatia. Naam, saini kunaendelea, Liza ana saini ili mchakato huu uweze kukamilika. Paymaster General anathibitisha kwamba ndio hizo ndio kilo 9 ongeza 5. Wale ambao walihudhuria yale madarasa ya awali wanajua kabisa jumla ya hiyo hesabu itakuwa ngapi. Halafu baada ya hapo tutajua thamani yake halisi. Na niwahakikishie tu kwamba ni kwa njia ya mapato kama haya ndipo ambapo wilaya kama Simanjiro tumeweza na sisi kuruka na kupaa. Mapato yetu 2015 yalikuwa bilioni 1.2, sasa tunaogelea kwenye bilioni 2.3. Na si padogo hapo, ningekuwa wewe ningechapa makofi mengi mengi kwa ajili ya wilaya Simanjiro. Bilioni nzima na ushei imepatikana kutokana na kukaza nati za hapa na pale, ikiwemo kukaza nati za mapato yanayotokana na madini. Niwachagize pia wale ambao wanapata mapato kutokana na uchimbaji unaoendelea mahali hapa.
Jamani, ngoja hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza.
Jamani, ngoja hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza. Haya, kwanza mimi nampongeza sana huyo Laizer.
Ndio.
Nampongeza sana huyo Laizer. Ndio. Pamoja na wenzake. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo.
Ndio.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nawapongeza Wizara ya Fedha, nawapongeza gavana, nawapongeza viongozi wa mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha.
Ndio. Ndio.
Lakini nawapongeza sana wananchi wa Simanjiro. Kazi nzuri wanazofanya katika kujitajirisha. Kwa sababu Tanzanite hii imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine. Ndio maana namshukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri
Ndio.
kuamua kuinunua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hongereni sana, nilikuwa naangalia hapa, nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Tanzania oye! Kuwaona na Mungu awabariki sana. Simanjiro oye! Madini oye! Haya, kama wapo hapo Saita Sayu, kama kuna Wamasai Suvai, kama kuna Wachaga Shimboni Washa Shimboni Mai, na Mungu awabariki sana. Laizer, hongera sana. Na najua Laizer sasa anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa ukatafuta na mwanamke wa Kisukuma. Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Haya, Mungu awajalie sana, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Naam, ni Rais
Simanjiro hoye!
Tanzanite na mchimbaji Laizer ambaye amekabidhi kwa serikali na kuiuzia serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 600 ambazo serikali imesema inaiweza kuitoa moja kwa moja kwenda kwa mnunuzi, kwa muuzaji huyu ambaye ni mchimbaji mdogo, lakini hivi sasa anageuka kuwa bilionea, bilioni 7 na milioni 600 ambazo zinatolewa na serikali.
Makofi mengi mengi Simanjiro. Naam. Tusemeje jamani? Katika viwanja kama hivi Mheshimiwa Rais alikuja hapa wakati mwingine na wakati mwingine tena, kama mnakumbuka, alitoa ahadi yake ya kujenga ukuta ukajengwa, akaja akafungua mwenyewe, na sasa tunashuhudia mambo makubwa haya yakitokea mahali hapa.
Anaitwa Laizer Saniniu ambaye moja kwa moja naye ameshuhudia rais akiwa amepiga simu hapa akizungumza moja kwa moja na waziri wa madini Dr.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mkuu wa wilaya alikuwa hapa, amepokea salamu hizo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Utiaji saini unaendelea.
Biteko, lakini na Laizer mwenyewe ambaye ndiye muuzaji wa madini hapa, na bado mchakato unaendelea wa makabidhiano sasa, hati zikiwa zinasainiwa hapa.
Tunashukuru sana. Naam, tulikuwa tunaendelea kutoa maelezo kuhusu namna ambavyo shughuli zinaendelea hapa ndani. One Stop Center. Huduma zote muhimu zinapatikana hapo, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinapatikana hapo, lakini pia huduma za kifedha kama unavyoona pale kuna benki ya NMB na wenyewe wanaendelea na kutoa huduma kwa eneo hili.
Tusikilize kutoka kwa mshereheshaji utaratibu unaendelea hivi sasa, wakati Rais Dr. John Magufuli akiwa naye ametoka kuchagiza kubwa, akipongeza uzalendo wa Laizer Saniniu pamoja na jitihada za Wizara ya Madini kuhakikisha madini yanawanufaisha Tanzania, lakini wachimbaji wadogo wakiwa wananufaika kwa kiasi kikubwa kama hivi ambavyo na mwenyewe ameweza kuchagiza kwenye tukio hili.
Kwa hiyo ni one stop center kwa maana ya kwamba TRA wako hapo, halmashauri wako hapo, vyombo vya usalama hapo, huduma za kifedha, benki hapo. Makato yote yanafanywa hapo. Mtu akitoka hapo nje anaweza akatoka hana hata senti 5, kwa sababu fedha yote inakuwa imewekwa salama hapo benki, na makato yote ya serikali tunakuwa tumeyapata kama ambavyo tumeshuhudia jinsi ambavyo yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Wanakamilisha utiaji wa saini ili isionekane hata nukta moja inadondoka. Kile ambacho kimepatikana ni kiwe ndi hicho hicho ambacho kinakwenda kuhifadhiwa na kumbukumbu zote muhimu zinakuwepo. Na hizi kumbukumbu, hizi nyaraka zote ndio ambazo huwa hapa ndani zinapatikana pia.
Lazima madini yakitoka kule kwenye machimbo yakifikishwa hapa yathaminishwe. Kuna hati ya uthaminishaji utaipata ikionyesha bei ya madini pamoja na tozo mbalimbali ambazo serikali inakuwa imetoza, ikiwemo mrabaha pamoja na service levy ambayo ni 0.3.
Ukiwa umeimarishwa. Na kwa faida ya msikilizaji wa TBC, kama unafuatilia matangazo haya vile vile, ni kwamba ulinzi uko madhubuti kweli kweli kuhakikisha kile kinachofanywa hapa kinafanyika kwa kadri kilivyopangwa.
Na baada ya hapo mteja anaweza akauza madini yake, anaweza akamuuzia broker, anaweza mchimbaji mwingine, anaweza akamuuzia dealer, anaweza akaiuzia serikali, anaweza akauza kwa namna yoyote ambayo yeye anataka kuuza, na hata hao wateja wanapatikana hapa kwa sababu kimsingi huduma zote zinapatikana hapa.
Ni kutokana na unyeti wake. Madini haya yanaenda kuhifadhiwa na serikali baada ya kuwa ni shilingi bilioni 7 hizo ambazo zinatolewa, na pia mfanyabiashara huyu mchimbaji wa madini ambaye sasa ameenda kuiuzia serikali na mwenyewe ulinzi wake binafsi unaimarishwa.
Ikumbuke kwamba serikali yetu imeanzisha utaratibu wa masoko pamoja na minada ya madini, na kwenye jengo hili ni moja ya maeneo ambayo minada hiyo inafanyika.
Lakini alimtania kidogo waziri wa madini Dr. Biteko akisema hapa atapewa cheki tu, kwa hivyo mtu ambaye anajidhatiti kwenda kufanya uhalifu kwa Laizer Saniniu ataenda kukutana na mgolole tu na sio fedha, kwani fedha hizo zitapelekwa benki ili awe anazipangia utaratibu mzuri akizitumia baada ya kuhakikisha amepata hapa utaratibu taratibu zote zikiwa zimekamilika za makabidhiano ya fedha hizo.
Kule Orchestra wilaya ya Simanjiro makao makuu kuna soko la madini, pale Arusha kuna soko la madini, na tumemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akisema Moshi hapa juzi na wenyewe wamefungua rasmi soko la madini.
Yeye akitoa madini yake ya Tanzanite ya kilogramu takribani 14 na gramu 130, ambayo jiwe moja lina kilogramu 9 na gramu 27 likiwa na thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 368 laki sita arobaini na tisa elfu na mia nne sabini, wakati jiwe la pili likiwa na uzito wa kilogramu 5 na gramu 103 lenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 375 laki tano na thelathini na elfu tatu mia mbili thelathini na tatu.
Kwa hiyo kote huko madini yananunuliwa, wale wanaozalisha hawezi kupata tabu tena ya kutafuta wateja huku na kule, na wateja wapo. Naamini miongoni mwetu hapa kuna wateja ambao madini kadri yanavyoendelea kuzalishwa basi na wenyewe watakuwa wanajipatia huduma hiyo. Naam, nafikiri sasa naona wamekamilisha. Kinachofuata ni makabidhiano rasmi ya hizo nyaraka. Makofi, makofi tafadhali. Master General kabidhi ndugu Laizer kwamba sasa nyaraka zako ziko sahihi na kitakachofuata ni kuthibitisha kwamba ule mzigo ambao Mheshimiwa Naibu Waziri alisema upo.
Na sasa ni kubadilishana nyaraka hizo. Shuhudia kinachotokea hapa, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba sasa baada ya kutiliana saini na mabadilishano yanaenda kufanyika hapa.
Kwa hiyo atakuja hapa Mheshimiwa Naibu Waziri na ile check inayoonyesha thamani halisi. Ndio. Kwa hiyo Tume ya Madini wanamkabidhi Laizer valuation certificate. Ile valuation certificate ndio inayothibitisha kwamba hiyo ndio ilikuwa thamani halisi. Haya, tunaweka sawa mambo hapa ili kila kitu kionekane vizuri.
Hiyo mtazamaji na msikilizaji wa TBC, bilioni 7 na milioni 744 laki moja hamsini na mbili elfu mia saba na tatu na senti 82 ndiyo thamani ya madini yenye uzito wa kilogramu 14 na gramu 130 hii leo.
Ndio. Kabla ya hapo tayari ile certificate ya valuation ishakabidhiwa. Kwa hiyo sasa ni ile check ndugu yetu Saniniu Kurian Laizer amekabidhiwa check Bank of Tanzania leo tarehe 24 mwezi wa 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 744 laki moja hamsini na mbili elfu mia saba na tatu na senti 82. Makofi mengi mengi na vigelegele. Makofi tafadhali, iinuliwe juu ili ionekane. Namna hiyo. Furaha iliyoje Mheshimiwa Naibu Waziri akiwa amekabidhi. Unaweza ukaona tu tabasamu. Tabasamu la Laizer linaonekana tu hapa kwamba hiki kitu ni kitu kizima kimepatikana kwa mara moja tap. Ile habari ya leo magonga leo senti 2, hapana, ni B. Hiyo ni B 7.7. Makofi mengi mengi tena. Tumeambiwa hazina ipo. Sasa tunaomba ile valuation certificate akabidhiwe pia ili iwe uthibitisho kwamba hiyo ndio ilikuwa thamani halisi. Katibu Mkuu Profesa Manya, tafadhali, wa Tume ya Madini, ndio ionekane check inaendana halisi kabisa na ile thamani halisi ambayo ilithaminishwa pale kwenye One Stop Center yetu. Asante sana, asante sana, shukran. Asante sana. Mabibi na bwana, naomba sasa turejee kwenye viti vyetu ili tuweze kuhitimisha mchakato huu.
Mchakato wa makabidhiano umefanyika hapo. Saniniu Laizer, mchimbaji wa madini ambaye amekabidhi madini yake kwa serikali, na ni madini yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 744 na kiasi ambacho yeye binafsi ndicho anachojivunia hapo, na serikali pia ikijipatia mapato yake ya makodi kutokana na
Asante sana. Tunahitimisha na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha anamkabidhi gavana, lazima na wao wasalimiane zile nyaraka kwamba sasa Madini haya yanaenda kuhifadhiwa rasmi kama hazina ya serikali.
kitendo cha yeye kupeleka madini hayo serikalini, kiasi ambacho madini ya Tanzanite kama ambavyo Waziri Dr.
Asante sana Laizer, tunaomba sasa urejee kwenye eneo lako ili makabidhiano sasa yafanyike.
Biteko amesema mwanzo akihutubia hapa, mtazamaji, kikubwa ni namna ambavyo madini yalikuwa hayanufaishi wachimbaji, lakini jitihada za serikali kwa ujenzi wa ukuta ambao Rais Dr.
Gavana aweze kupokea rasmi kwa ajili ya kuhifadhi mali hii ya thamani kubwa ya serikali,
John Magufuli utakumbuka alipofika hapa Septemba mwaka 2017 akaagiza ujenzi wa ukuta huu ndani ya miezi 6, akisema ujengwe ukuta huu na Jeshi la Kujenga Taifa.
na michakato mingine iweze kuendelea. Kama itauzwa sasa, itauzwa baadaye, itawekwa museum, itawekwa kwenye majengo ya kihistoria, ama itawekwa ikulu ya Mheshimiwa Rais iwe kumbukumbu ya ukuta, vyovyote itakavyokuwa, lakini kimsingi ni kwamba nyaraka hizi ndio kumbukumbu sasa rasmi kwamba serikali imenunua
Likafanya ujenzi huu kwa kasi zaidi chini ya miezi 6 ile ambayo Rais Dr. John Magufuli alikuwa ameagiza ujenzi ukamilike, ukakamilika ndani ya kipindi kisichozidi miezi 4 kwa gharama ya shilingi bilioni 6, ukuta ukiwa na urefu wa kilomita 24.5, lakini kimo cha kwenda juu ni mita 3, kiasi cha kudhibiti kweli kweli uhalifu kwa maana ya utoroshaji wa madini kwa watu wenye nia ovu, lakini vile vile ukwepaji wa kulipa ushuru kwa wachimbaji wadogo ukadhibitiwa kutokana na ujenzi wa ukuta huu, na hivyo kuongeza thamani zaidi, kuongeza tija ya madini ambayo yanachimbwa hapa.
madini yote ambayo yalizalishwa na ndugu yetu Kurian Laizer kwa ajili ya kuyahifadhi. Na mimi waandishi wa habari mlipata nafasi ya kuyazoom vizuri ili dunia iweze kushuhudia. Maanake kuna watu wengine wanasikia tu Tanzanite, Tanzanite, wengine hawajawahi kuona hata rangi yake, wengine hawaifahamu vizuri. Sasa ni vizuri mkadisplay vizuri hata wale walioko mbali. Mheshimiwa Waziri ameweka pale, lakini muda sio mrefu yatakabidhiwa rasmi kwa gavana wetu kwa ajili ya kuyahifadhi, lakini kama kumbukumbu ya mpiganaji huyu Mheshimiwa Waziri na safu yake.
Na kama ilivyoshuhudiwa, Laizer ambaye amechimba madini yaliyorekodiwa kuwa ni yenye uzito mkubwa kuwahi kutokea hapa tangu aanze kurekodiwa rasmi, na yeye akitoa mchango wake kwa kodi ambayo ameitoa kwa serikali kutokana na hizo shilingi bilioni
Mimi niwakumbushe tu kwamba tangu tarehe 21 Septemba 2017 Mheshimiwa Waziri na naibu wake walikuwa ni mashahidi wa jinsi ukuta ulivyokuwa unajengwa, na nakumbuka siku moja tumetandika mchaka mchaka wa kilomita kama 3 kujaribu kuona nani ambaye alihudhuria JKT vizuri, na wote wako makini sana.
7 na milioni 744 alizouza, basi ni fungu kubwa kabisa ambalo linaenda serikalini kutokana na mauzo hayo. Ni jitihada hizo za serikali zikiwa zimezaa matunda. Mtazamaji, madini haya yanapatikana Tanzania pekee kama ambavyo alisema waziri, na imekuwa ikifahamika hivyo, lakini Tanzania ilikuwa nyuma ikilegalega kwenye kutambulika, ikiwa nyuma ya mataifa kama India, majirani zetu Kenya, pamoja na taifa la Afrika Kusini ambayo wenyewe yalikuwa yakitambulika zaidi kwamba yana madini ya Tanzanite wakati yakiwa yanazalishwa kwa wingi hapa nchini, na si kwa wingi, ni kwa upekee Tanzania, lakini wafanyabiashara yakiwa yakipelekwa kwenye mataifa hayo, lakini na kuutambulisha zaidi.
Tulipandisha mlima pale na hakuna aliyeonyesha kuchoka, kwa sababu ilikuwa ni kuwatia hamasa wale vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao walifanya kazi usiku na mchana na kwa kweli kufanikisha ujenzi wa ukuta huu ambao kama tulivyosikia kuna wale wabezaji wa kawaida walisema haiwezekani, kama Afrika Kusini wameshindwa, sijui Namibia wameshindwa, ninyi mtawezaje? Mheshimiwa Rais wetu ameidhihirishia dunia kwamba hakuna pengine zaidi ya Tanzania ambako haya mambo yanaweza kuwezekana.
Na mauzo ya Tanzanite duniani yanakadiriwa kufikia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50 kwa mwaka, na hiyo ilikuwa ni kwa takwimu za mwaka 2019 ambazo zilitaja namna hiyo.
Lazima pawe na mambo mahali pa kuanzia. Kama wengine wameshindwa, unaanza wewe, alafu unafungua njia kwa wengine.
Lakini na tangu kuwekwa mikakati ya kudhibiti utoroshwaji pamoja na kutokulipa ushuru, imeonekana Tanzania pia ikiongeza mapato, si kwenye madini ya Tanzanite peke yake mtazamaji, ni kwenye madini karibia yote ambako Tanzania imeweka jitihada za kutosha kwenye kudhibiti ili faida ipatikane na Watanzania wanufaika kutokana na kile ambacho kinazalishwa kutokana na madini yaliyopo nchini.
Na baada ya kumaliza zoezi la kuwekeana saini hapa ili kukabidhiana hizi nyaraka, kutakuwa na zoezi la kupiga picha za kumbukumbu kwa ajili ya tukio hili muhimu ambalo tutapigia eneo la mbele ya jengo la One Stop Center pale.
Na sasa tupate utaratibu wa ratiba inayoendelea kutoka kwa mshereheshaji hivi sasa.
Tutawaambia utaratibu wa picha, lakini madini haya wakisha saini yatawekwa lakiri na kuhifadhiwa kwenye makasha maalum ya kuyahifadhia kule Benki Kuu. Halafu baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea. Naam, naona zoezi limekamilika. Sasa Katibu Mkuu Fedha atamkabidhi rasmi gavana na kukabidhi sasa mzigo ukahifadhiwe pamoja na hizo nyaraka.
Na makabidhiano hayo sasa baada ya sahihi za kwenye nyaraka hizo tayari naona
Haya, naomba tupige makofi mengi mengi wakati ikabidhiwa na lile kasha. Naomba sasa lisogee kwa ajili ya ufungaji
na utaratibu mwingine unaendelea hapa, ambapo baada ya kuwa sahihi zimeshatilia hapo kwenye nyaraka hizo zikiongozwa na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga, lakini na mlipaji mkuu wa serikali.
wa lakiri isogezwe pale mbele ili kila kitu kinawekwa hadharani hapa. Ndio. Naam, tulisema hebu liinuliwe hilo jiwe juu lionekane kabisa, manake kuna watu kule wanasema kabla hujafunga hebu tuone, geuza geuza watu waone.
Na sasa linaletwa kasha kwa ajili ya kuwekwa mawe hayo ili yaonekane kama ambavyo MC ama mshereheshaji akiongoza sherehe hii namna hiyo, kuweka kwenye kasha ili kuona thamani halisi kilo 9 ambazo wanathibitisha huo uzito mawe hayo mawili.
Hizo ni kilo nyingi. BOT wanathibitisha kwamba kweli liko kwenye viwango stahiki. Tuache nafasi na wengine walioko majumbani washuhudie kwamba kinachoendelea mahali hapa ni hicho, na dunia ione kwamba tukisema jiwe la Tanzanite tunamaanisha ni hivyo, na hiyo ni tayari kwa matumizi.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, yakiwa na ung'avu wa hali ya juu mawe hayo mawili, moja hilo linaanza kutiwa kwenye kasha la kuhifadhia madini hayo. Na huyo ni katibu mtendaji wa Tume ya Madini Profesa Shukrani Manya, naye akiwa anaonyesha kwa umma namna ambavyo madini hayo yanametameta na kuwaonyesha watu ambao hadhara ambayo hadhara iliyohudhuria hapa kushuhudia tukio hili la madini kugawiwa kwa serikali, kukabidhiwa kwa serikali baada ya serikali kuwa imenunua Kwa mchimbaji Saniniu Laizer.
Niwaambie hilo likiwekwa kwenye moto, blue yake si ya kawaida na thamani yake inaweza ikaongezeka. Ndiyo, zoezi la kufunga sasa linahitimishwa hapo ili tuache shughuli zingine ziweze kuendelea. Na hawa wataalamu haya kila siku hizi ni kazi ambazo wanazifanya kwenye hili jengo maalum la One Stop Center. Ndio. Ni kwenye mifuko maalum ambayo kimsingi hiyo ndio hutumika kama ambavyo tumeshuhudia. Ni ufungaji kwa lakiri zile seal maalum. Naona governor anatoa maelekezo kulingana na utaalamu wa namna nyara kama hizi zinavyotakiwa kuhifadhiwa.
Ufungaji wa madini hayo kuyaweka ili kuhifadhi, kuhakikisha nyara hiyo iwe salama kabisa. Mtazamaji, nilikuwa nakupitisha kwenye taarifa kwamba hizi ni jitihada baada ya serikali kuamua kujenga ukuta hapa ambao ulijengwa na wanajeshi wa jeshi la kujenga taifa JKT, vikosi 20 vikiwa na maafisa wa jeshi hilo ambao ni wanajeshi 271 waliojenga kwa kipindi cha miezi 4 na kukamilisha ujenzi huu.
Yuko na safu yake. Gavana wetu kama ulivyosikia ni mtu mbobevu sana wa masuala ya sheria za kodi, na mtu mmoja rafiki yangu siku alipoteuliwa akasema hazina imepata hazina. Yaani hazina imepata hazina, mtaalamu mwenyewe wa bobevu ndio ambaye amekabidhiwa kuitunza hazina pia ya serikali.
Hiyo ilitokana na Rais Dr.
Kwa hiyo Profesa Luoga ni mmoja wa wataalamu wachache wabobevu sana wa masuala ya sheria za kodi hapa nchini, na ndio utaalamu huo ambao unatumika kuelekeza masuala mbalimbali yakiwemo haya hapa ambayo tunashuhudia.
John Magufuli aliunda tume ya kuchunguza faida ama ni kwa kiasi gani serikali imekuwa ikipata ama kupoteza kwenye sekta ya madini, ambapo mwaka 2017 alipokea taarifa ama ripoti kutoka kwa tume ya madini ambayo ilipeleka taarifa kwamba Tanzania ilikuwa inapoteza takriban shilingi za Kitanzania trilioni 188 sawa na dola za Kimarekani bilioni 84 katika kipindi cha miaka 19 kati ya mwaka 1998 mpaka mwaka 2017, ambapo ilikuwa ni kupitia usafirishaji wa makinikia ya dhahabu na shaba. Na hivyo ripoti hiyo ilivyotolewa na kamati maalum hiyo iliyoundwa kuchunguza mchango wa madini uliokuwa katika makontena zaidi ya 200 katika bandari ya Dar es Salaam, na ndipo jitihada hizo pia taarifa ile ikapelekewa kutangazwa kwa jitihada za kudhibiti utoroshwaji wa madini kwenye eneo hili la Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Arusha, na matokeo yake ni kama hivi: madini yenye uzito mkubwa kabisa na yenye thamani kubwa kabisa kwa kuripotiwa yanatolewa hii leo ama kutangazwa hii leo hapa kwenye mkoa wa Manyara, na serikali ikiyanunua kwa mchimbaji Saniniu Laizer ambaye alikuwa ni mchimbaji mdogo na sasa anaingia kwenye kundi. Kama ataendelea kuwa mchimbaji, basi ni bila shaka kwa fedha ambazo amevuna hapo atakuwa ni mchimbaji mkubwa, lakini zaidi akishauriwa na waziri wa madini kwamba pamoja na kwamba ni mchimbaji, basi asiwekeze fedha zote kwenye uchimbaji wa madini tena, atafute na kitu kingine cha kando ili angalau aweze kuwekeza kwingine, akikosa kwenye madini basi apate na sehemu nyingine, hata familia iwe na cha kujivunia kwamba baba ama ndugu alipata kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 744, fedha ambazo ni jasho lake, na sasa yeye ameweza kulinufaisha taifa vile vile kutokana na kodi ambayo anaitoa kutokana na fedha hizo bilioni 7 na milioni 744 ambazo amelipwa hii leo kwa kitendo chake cha kukabidhi madini hayo kwa serikali. Ni ufungaji wa madini huo ambao unaendelea baada ya kuwa wameshakabidhiana, makabidhiano yamekamilika, na sasa na kurejesha tena kwa MC ama mshereheshaji ambaye anatoa taratibu hapa.
Tuache nafasi ni ufungaji. Zoezi la ufungaji pia ni moja ya hatua muhimu ambazo Watanzania wanashuhudia ili iendane na thamani halisi za uwekezaji ambao umefanyika mahali hapa. Sasa ukisikia biashara inayolipa ndio hii ambayo kimsingi mawe kama haya mawili matatu yakipatikana, kwanza yanakuwa yameshalipa gharama za ukuta na mengine na mengine ambayo yanaendelea, lakini pia kusaidia uendeshaji wa shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali katika eneo hili pamoja na wilaya Simanjiro na mkoa wa Manyara kwa ujumla. Tumeambiwa mapato ya maeneo haya yameongezeka kwa kiasi kikubwa, nitawaletea takwimu punde.
Naona Kana ni shughuli pevu kwelikweli kuhakikisha mzigo unakuwa salama na unafika basi mahala pake ukiwa kwa salama kabisa, na ni jitihada hizo ambazo nimekuwa nikikwambia hapa mtazamaji kwamba bila ukuta huu pengine mzigo huu wenye uzito kwa mawe haya mawili ambayo kwa ujumla wake yana uzito wa kilo 14 na gramu 130, basi bila jitihada hizo za ujenzi wa ukuta huu pengine isingekuwa tunafanyia tukio la namna hii kwa siku ya leo.
Zoezi la ufungaji ni zoezi muhimu ambalo kimsingi huwa linashuhudiwa na vyombo vyote vya usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwenye One Stop Center hapa, na ni zoezi ambalo huwa linafanyika humu ndani. Lakini pia eneo hili kama ambavyo nimezungumza awali, limezungukwa na kamera.
Tukio hilo lisingekuwa linatokea kama ambavyo mbunge wa Simanjiro ambaye amemaliza muda wake James Ole Millya amesema pengine yeye ni mzaliwa eneo hili na amekuwa kwenye eneo hili, lakini hakuwahi kushuhudia zoezi kama hili ama madini yenye ukubwa namna hii yakipatikana kwenye eneo hili.
Kwa hiyo chochote kinachofanyika ndani na nje ya ukuta kinaonekana. Watu walioko humu ndani, vyombo vyote vinashuhudia. Kwa hiyo hakuna namna yote ambayo mtu anaweza akajidanganya kwamba anaweza akaruka ukuta, kwa sababu kwanza pana ulinzi 24/7 hapa, jeshi letu la wananchi wako hapa, lakini pia mawasiliano ya mbalimbali ya radio za kisasa pamoja na mitambo.
Lakini inawezekana kwa asilimia kubwa madini yenye ukubwa wa namna hiyo na hata zaidi ya ukubwa huo yaliweza kupatikana, lakini kutokana na kwamba hakukuwa na mifumo mizuri ya kudhibiti, huenda madini hayo yaliokuwa yakipatikana yalikuwa yakitoroshwa.
Sana. Ndiyo maana huna namna ya kusema utaruka hapa utatorosha madini. Wewe ukiyapata lete tu moja kwa moja. Uthaminishaji unafanyika mbele ya ushahidi wa vyombo vyote vilivyoko hapa. Baada ya hapo unaendelea na biashara yako bila tatizo. Hivyo wanavyoshuhudia ndivyo ambavyo huwa wanashuhudia nyakati zote madini haya yakifungwa humu ndani yakishafanyiwa uthaminishaji. Kwa hiyo ni zoezi technical, sio zoezi tu la muda mfupi au dogo dogo. Kwa hiyo
Naonesha kila kinachotokea hapa kwenye shughuli za kila siku na kuonyesha ni kwa kiasi gani usalama ulivyoimarishwa kwenye eneo hili.
hata wamejitahidi, na tunaomba lile kasha sasa lisogee lionekane hapa, lile kasha maalum ambalo
Na sasa baada ya kuwa imefungashwa kwenye rakaa hizo, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, madini hayo yanawekwa kwenye kasha maalum baada ya kuwekwa kwenye rakili hiyo, na sasa kasha la kuhifadhia ama chombo maalum hicho, na sasa kuweka kwa usalama, na ili kuchukua hapo huo umejipanga vilivyo, lakini usalama, ulinzi ni wa kutosha, na lenyewe linabanwa namna hiyo kuonyeshwa ni kwa kiasi gani madini hayo yanakuwa salama na yanafikishwa mahali pake yakiwa salama salmini.
madini yalishafungwa kwenye lakiri, yanatakiwa yawekwe kwenye chombo maalum, kasha maalum la BOT, ambapo tayari ishawekwa hapo wenyewe. Sasa gavana anashuhudia ufungaji, takabidhiwa rasmi kwa ajili ya kwenda kutunza mali hii.
Profesa Shukrani Manya akiwa anaongoza shughuli hiyo ya kufunga makasha hayo, na afisa kutoka BOT naye akiwa anafunga na kufuli ambalo nalo linabana hapo.
Ni wakumbushe tu kwamba kabla ya ukuta huu uzalishaji uliokuwa unapatikana thamani yake ilikuwa ni bilioni 4, lakini miaka hii miwili ya ukuta tumekwenda mpaka bilioni 53, kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 53 katika kipindi hiki cha kuwepo tu kwa ukuta, 4
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, makufuri yakionyesha ni yapo imara kabisa kwa kuhifadhi madini hayo ambayo yamehifadhiwa kwenye kasha maalum kabisa.
Billion to 53 billion, na mapointi yake sio mchezo. Mapato ya halmashauri na yenyewe tukijitahidi sana tulikuwa milioni 30, milioni 40 service levy. Sasa tunaongelea habari ya milioni 160 mpaka milioni 200. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika. Gavana anathibitisha kwamba kasha hili ni moja ya makasha maalum ambayo umadhubuti wake ni wa hali ya juu. Hili hata lingeweza likadondoka kutoka umbali gani bado liko stiri. Mheshimiwa gavana wetu anaelezea,
Zoezi la kuhifadhi madini hayo kuweka kwenye kasha maalum kabisa. Na sasa ni maelekezo kutoka kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania na Profesa Florens Luoga ambaye anateta hapo na viongozi waandamizi kutoka Wizara ya Madini, Wizara ya Fedha, lakini kutoka Benki Kuu vile vile ambao nao wanashuhudia zoezi hilo wakiwa sanjari hapo na viongozi wa vyama ni vyombo vya ulinzi na usalama.
anathibitisha kwamba lina umadhubuti wa hali ya juu sana. Naam, hili zoezi limekamilika.
Na hivyo zoezi limekamilika namna hiyo, na sasa kasha hilo linaenda kupelekwa sehemu ambayo ni kwa ajili ya kuhifadhiwa sehemu maalum kabisa na kusafirishwa kama ni kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na zoezi hilo litafuata baadaye baada ya kuwa limehifadhiwa sehemu maalum.
Kwa hiyo hili kasha litachukuliwa kwa ajili ya kuhifadhiwa maalum. Naomba sasa wale wahusika waweze kuliondoa
Na sasa wanaitwa maafisa husika kuja kuliondosha kasha hilo ili ratiba nyingine iweze kuendelea kama mshereheshaji anavyotoa ratiba hapa.
kwa maelekezo ya ofisi ya gavana ili ratiba iweze kuendelea na zoezi linalofuata.
Na sasa hivi nakupeleka tena kwake kwa ajili ya kusikiliza ratiba inayofuata kutoka kwenye eneo hili la Mirerani wilayani Simanjiro, ambapo ndio tukio la madini ambayo sasa ni rasmi amekabidhiwa serikalini, serikali ikiwa imeyanunua kutoka kwa mchimbaji Saniniu Laizer kwa kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 744 Si fedha ndogo hizo, mchimbaji huyo akiwa ananufaika kwa kiasi hicho, ameingia kwenye orodha ya mabilionea Tanzania kutokana na shughuli yake hiyo ya uchimbaji wa madini. Na sasa ni wanaliondosha sasa hapo kasha hilo ambalo ndilo limehifadhi madini hayo ya Tanzanite.
Sasa zoezi linalofuata itakuwa ni zoezi la picha. Nitaomba Mheshimiwa Waziri na meza kuu tujiongee kwenye eneo la picha.
Ratiba inayofuata kwa mujibu wa mshereheshaji ni kupiga picha za pamoja, ikiwa ni ishara ya kufunga tukio hili ama kufikia ukingoni mwa tukio hili la serikali kununua madini kutoka kwa mchimbaji Saniniu Laizer ambaye ameuza madini yenye thamani ya shilingi bilioni 7 na milioni 700 na
Meza kuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara, ndugu Laizer, tafadhali pale nyuma ya
ni shilingi bilioni 7 na milioni 744.
mgeni rasmi.
Na sasa ni zoezi la picha za pamoja ambapo zoezi sasa linaonyesha ni rasmi limefikia ukingoni kwa namna hiyo, ambapo kwa niaba ya washirika wenzangu ambao tumekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Arusha, mpiga picha akiongozwa na Hamis Mwege, wapiga picha ni Hamis Mwege, lakini Esther Kiondo sambamba na mpiga picha mwingine ambaye ni Ezekiel Sanga.
Picha itakayofuata itakuwa ni kamati ya usalama mkoa na wilaya Simanjiro, alafu itafuata kamati ya meza kuu pamoja na mgeni rasmi pamoja na watumishi wa umma, Wizara ya Madini pamoja na Benki Kuu. Asante sana.
Pamoja na wapiga picha hao fundi sauti hapa alikuwa ni Said Salum, mafundi ni Fanuel Elia, Baraka Toi na Martha Tarimo, na mtozi ni Maureen Minanago ambao ndio walikuwa wanafanikisha matangazo haya.
Sasa safu ya nyuma tuache meza kuu pamoja na kamati ya usalama. Haya, watumishi wa serikali, BOT, madini, tafadhali
Dereva ama madereva waliohusika kusafirisha maafisa kuja kwenye eneo hili ni Heriel Mdee pamoja na Rodrick Mari.
karibuni. Watumishi madini pamoja na
Wengine ni mwongozaji wa matangazo kutokea eneo hili ni Joseph Lukiko ambaye pia ndo alikuwa mchanganya picha kwenye eneo hili.
twende babachi, naona tunakuwa wengi. Tuanze madini kwanza, alafu gavana na gavana na timu yako
Msimamizi wa matangazo ni Gerald Uiso na mtangazaji kutokea hapa ni Asher Thomas, nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa kwenye kituo cha pamoja cha ununuzi wa madini cha Mirerani mkoani Manyara.
itakuja picha nyingine. Benki Kuu watafuata baada ya madini. Wizara ya Madini, watumishi wote mlioko Mererani, makao makuu, tume.
Matangazo haya ni zoezi la picha namna hiyo, watu wakipata fursa ya kwenda kupiga picha ya pamoja.
Mheshimiwa Waziri, umekuja na kikosi kazi chote. Hili ni tukio la kihistoria.
Na sasa picha hiyo, waziri wa madini Doto Biteko kulia kwake akiwa ni naibu waziri wa fedha na mipango Ashatu Kijaji, lakini mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro
Watu wamefurahi kweli kweli, wote wametabasamu. Hata yule jamaa hajawahi kutabasamu, lakini leo naona furaha tele. Asante sana, makofi kwao. Haya, gavana pamoja na timu ya Benki Kuu, Wizara ya Fedha.
Anna Mghwira na mkuu wa wilaya ya Simanjiro Zefania Chaula. Lakini kulia kwa waziri Doto Biteko ni naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo pamoja na katibu mkuu Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila ambao ndio wanaongoza zoezi hilo la kupiga picha, pamoja na nyuma yao katikati pale amesimama mchimbaji wa madini ambaye ndo ameuza leo ni
Asante sana viongozi wa Marema, Tamida, FEMATA, tafadhali.
Saniniu Laizer ambaye anaondoka akiwa anaweka kibindoni bilioni 7 na milioni 744. Na sasa ni kundi la shirikisho la vyama vya wachimbaji wa madini Tanzania FEMATA ambao nao wanapata fursa ya kwenda kupiga picha. Basi mpaka kufikia hapo matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa wilayani Simanjiro kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite ndio tunakuwa tunafikia tamati namna hiyo.
Safu ya kwanza inaweza watoe hiyo safu ya kwanza, manake wako wengi pia. Tujae, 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 twende.
Mimi ni Asher Thomas, nilikuwa nakutangazia matangazo haya kama nilivyokuambia awali. Wapiga picha walikuwa ni Hamis Mwege, lakini Esther Kiondo pamoja na Ezekiel Sanga, na fundi sauti alikuwa ni Saidi Salum.
Kila mtu leo ana furaha pekee sana.
Mafundi wengine ni Fanuel Elia, Baraka Toi na Martha Tarimo. Mtozi ni Maureen Minanago, madereva ni Herier Mdee, Rodrick Mari naye akihusika kusafirisha maafisa wote waliohusika na matangazo haya.
Asante sana. Naam, kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri,
Mwongozaji wa matangazo haya ni Joseph Lukiko ambaye pia ndo alikuwa mchanganya picha, na msimamizi wa matangazo ni Gerald Wiso.
ili lile zoezi linaloendelea pale liweze kuendelea.
Mimi ni Asher Thomas, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC.
Asante Laizer, inatosha. Nitaomba hapa kwa wakati tumekaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Hadi wakati mwingine.